Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijamleta mtumishi wa Mungu niseme maneno machache. Neno la kwanza, neno la shukrani. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametujalia neema ya siku hizi 8 zilizojaa baraka, zilizojaa nguvu, zilizojaa ufunuo, ambazo katika siku hizi maisha ya watu yamebadilika. Tunamshukuru sana Mungu. Lakini pia tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu MGISA Mtebe pamoja na timu yake nzima ambayo wamefika kutuhudumia. Wamekubali kutenga muda wao, wamekubali kukaa kuisikiliza sauti ya Mungu na kusema kile ambacho Mungu aliwaagiza kusema. Wangapi wamebarikiwa na Bwana Yesu kupitia watumishi hawa? Wangapi wanatamani arudi tena? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee tunashukuru familia yako. Naomba tupelekee shukrani zetu za kipekee kwa mama na wale wengine. Wangeweza wakasema kipindi hiki baba uondoki. Asingeweza kufurukuta. Tunamshukuru sana na familia nzima. Lakini pia ni shukuru kamati ya maandalizi. Wanasema unapoona vimeelea vimeundwa. Kamati ya maandalizi iliendelea kukaa vikao mbalimbali, vingine usiku, mchana, kwenye mtandao, walitumika na kufanya na kuhangaika hapa na pale. Ni washukuru sana kamati ya maandalizi. Mungu awabariki sana. Nisiwasahau watumishi wenzangu katika ofisi. Ingawa wako kwenye kamati, lakini wao walikuwa na hatua ya kipekee katika maandalizi haya. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru wahudumu wote waliohudumu. Mungu awabariki tu, awape haja za mioyo yenu, kwa sababu kuna wakati neno linakuja unatamani na wewe ungepanga foleni, lakini sasa unahudumia. Mungu aone zile haja za mioyo yenu na akatende. Hii pamoja na waombaji, praise zote, timu kutoka kona mbalimbali, lakini na wanakwaya ambao walipata fursa ya kuimba kipekee siku ile ya kwanza. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunawashukuru ninyi nyote ambao mmekuja siku hadi siku, Jumaa asubuhi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Morning Glory mlikuja, na jioni mlikuja kuanzia Jumapili mpaka leo Jumapili. Fikiri kama tungeandaa haya yote, mwalimu na haya yote aliyoyabeba, alafu akija hapa anakuta mabenchi yako wazi, ingekuwa ngumu sana. Lakini tunakushukuru wewe ambaye Mungu alikupa neema ya kuja, kwamba ni siku zote au siku kadhaa. Mungu akubariki sana. Tunawashukuru ndugu zetu wa mitambo waliohakikisha sauti zinaenda vizuri. Mambo ya umeme yalipokatika walikimbia huku na huku na kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Mungu awabariki sana, awazidishie. Haleluya. Zaidi tunawashukuru ndugu zetu waliopanua wigo wa semina. Maana ingeweza kuishia kwenye hizi kuta nne, lakini kupitia mtandao wa YouTube sasa dunia nzima iliunganika na Longuo. Wale ambao tuliwarushia, wengine tuna ndugu nje ya nchi wameweza kuangalia wakasema tunaona, na bado itabaki historia, haiwezi kufutika kwamba kwa siku 8 mtumishi wa Mungu amekuwepo hapa. Lakini aliyewezesha kupeleka kwenye dunia ni ndugu zetu hawa waliokaa nyuma ya kamera, wakati mwingine wanapita wanajipinda ili wapate kamera na picha nzuri. Mungu awabariki sana kwa utumishi wenu. Lakini pia tuwashukuru wale wote ambao mmedumu kuomba na kuombea, lakini pia kumtumikia Mungu kwa matoleo yenu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwepo siku ya jana? Siku ya jana. Oh, wako wengi. Sasa siku ya jana mwalimu alituringishia na kanisani kwake. Halo, hebu na wewe kasirika, fanya maamuzi. Amen. Angalau mwalimu akija raundi ya pili, maana alisema na iko, nitakwambia tarehe, tunazo tarehe confirmed tayari za mwezi wa 9 atakuwepo. Akija akute mabadiliko. Hebu dhamiria, mwambie Mungu. Alizungumza habari ya utoaji wa sadaka na faida. Sadaka usitoe kama unatoa change, toa kama unatumika, unawekeza. Maombi yangu kwa Mungu ni haya. Hebu leo andika karatasi. Hebu andika karatasi mahali. Mimi katika shauri hili, Mungu ninaomba unisaidie niweze kushiriki kwa kiwango hiki. Sina hiyo hela sasa, lakini Mungu nibariki na unielekeze hii ni ya kwa ajili ya kazi. Saa mwisho njoo dumbukiza kwenye ile box la maombi. Tutaendelea kukuombea tu. Na Mungu atakapokufanikisha, wasiliana na sisi, njoo hapo ofisini utamkuta karani, sema hii ni kwa ajili ya ile kazi. Amen. Muulize jirani yako, nani ajuaye hapo ndipo pakutokea?
Unaweza ukadhamiria hivyo, Mungu akaona moyo wako akasema ngoja atokee hapa hapa, na mtu mmoja akafanya mabadiliko yote. Hebu dhamiria kutoka ndani. Bwana asifiwe. Kiu yangu, mwalimu akija mwezi wa 9 au hapo kabla akute hayo mabadiliko, ili akitoka aseme na kuna watu niliwaringishia nao wao wameanza kuringa. Haleluya. Lakini nikwambie mambo machache yanayoendelea hapa kanisani. Tunayo maombi ya siku 40. Semina hii imekuwa sehemu ya maombi yale. Kesho tunaendelea na maombi ya siku 40 katika kipindi cha Pasaka. Kwa hiyo hakikisha unahudhuria. Yako mambo mazuri, wako watumishi wa Mungu wanaendelea kushiriki hapa na kufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo usikose. Hatujayatangaza kama semina hii, lakini yako yanaendelea. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi jioni tunakuwa na maombi hapa, tunajifunza neno na tunaendelea na maombi katika kipindi hiki cha kutafakari safari yetu ya msalaba. Bwana asifiwe. Lakini pia tuna masifu ya asubuhi, Morning Glory, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kila siku saa 12 mpaka saa 12 na dakika 55. Usiseme semina imeisha kwa hiyo mambo yameisha. Bado yanaendelea. Nisaidie kumwambia jirani yako bado yanaendelea. Lakini pia Jumapili ijayo kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 31 tunatarajia kuwa na semina nyingine hapa kutafakari lile Juma Takatifu, na tunamtarajia mwalimu mama yetu Aisiana Mlai kutoka Dar es Salaam, tutakuwa naye. Kwa hiyo Juma Takatifu usikose. Sasa sipendi sana hicho Kiswahili cha mtaani, lakini nikiwa najua usharika wangu na vijana wengi wataelewa. Wanasema hatupoi, hatuboi, hatupoi. Sasa sijui ni ipi natangulia. Hakikisha hizo tarehe za Jumapili ijayo mpaka ile Pasaka usikose. Na semina iliyo confirmed ya mwalimu, kama unaandika tarehe 15 mpaka 22 mwezi wa 9, hiyo ni confirmed. Tunaomba Mungu tuishikilie kwenye maombi, lolote lisitokee la kubadilisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo andika ili uendelee kuiombea tarehe 15 mpaka tarehe 22 mwezi wa 9. Lakini jana wale waliokuwepo wanakumbuka mwalimu alifundisha kitu kimoja, akasema wenye nguvu wanafanyaje ufalme. Sasa tunaweza tukaingia huko kwenye ulimwengu wa roho tuliofundishwa, tukaliingiza kwenye matendo lile semina, alafu hii ya tarehe ya mwezi wa 9 ikawepo, lakini akarudi tena kabla. Wangapi wanaamini inawezekana? Kusema amen ni moja, lakini kuingia kwenye maombi kuweka nguvu ni jambo la pili. Kwa hiyo sasa ongeza nguvu, tuhakikishe tumwambie mwalimu akija hapo katikati, tunamwambia mwalimu somo lako limeeleweka. Wacha tumkaribishe mwalimu.
Naomba ukae, Mungu akubariki. Basi nianze kwa kumshukuru sana sana Mungu kwa nguvu na afya. Namshukuru Mungu kwa amani na utulivu tulionao katika nchi. Tunakaa hivi tunajifunza neno. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji na kamati zake ambao wamekaa na kuomba na kutafakari, wakakaa wakaomba wakatafakari, baadaye wakasema huyu kijana aje awe baraka kwetu. Tumejisikia vizuri, tumejisikia kuheshimika sana. Tunawashukuru sana kutukaribisha. Kwa unyenyekevu tumepokea ombi la kutafuta tarehe za kurudi ili kuendelea kujifunza na kupanua zaidi yale tuliojifunza katika juma hili. Atukuzwe Yesu sana. Sawa. Leo nataka nigusie kidogo kuhusu nguvu za Mungu zinavyotuwezesha kumiliki. Ili ujue swala la umiliki wa nchi ni la kiroho kwanza kabla lijawa la kimwili. Ili uzingatie mambo ya rohoni. Usifikiri tu kuwa na mtaji, kuwa na kona nzuri, kuwa na mpango mzuri vinatosha. Unaweza ukawa na kona nzuri, unaweza ukawa na mpango mzuri, benki wamekubali, unaweza ukawa na mtaji mzuri na bado ukafeli na ukakosa maelezo umefelije. Ni kwa sababu misingi ya rohoni labda ilikuwa haiko sawa sawa. Somo letu limekuwa urithi wa baraka za Ibrahimu. Damu ya Yesu ya msalaba ilimwagika kwa ajili ya msamaha wa dhambi, ndiyo, kwa ajili ya uponyaji wa magonjwa, ndiyo, lakini kwa ajili ya urithi. Tuseme wote urithi.
Na tumesoma kwenye Petro ni urithi usioharibika. Amen. Na pia kwenye Petro amesema ni urithi usionyauka. Petro wa kwanza 1:3-4. Ni urithi usionyauka. Wakati wengine wananyauka kwa sababu masika imekata, kiangazi kimekuja. Wewe hautabadilika, maana wewe hutegemei mvua, unategemea mito. Hiyo mito inayoongelewa hapo ni baraka za mbinguni zilizowekwa kwa ajili yetu kutuwezesha kutawala nchi. Yesu anaposema aliyejenga juu ya mwamba hawezi kutetereka wakati kila mtu anaanguka, huo mwamba ni baraka za mbinguni zilizowekwa kwa ajili yetu. Alipewa Adam na Eva wakashindwa kuzimaintain. Ibrahimu akapewa tena akazitunza yeye na ukoo wake mpaka Yesu alipokuja duniani kuzisambaza kwa dunia nzima. Kwa somo letu limekuwa kanuni zinazosababisha mtu wa Mungu anatembea katika baraka za Ibrahimu. Zinaitwa baraka za Ibrahimu katika Wagalatia sura ya 3:13 mpaka 14. Na leo katika ibada ya asubuhi nimeongea sababu kubwa tatu kwa nini Mungu anataka tustawi. Labda nizitaje tu haraka haraka, ingawa nilipanga tutakaporudi nitaanzia hapo. Sababu kubwa ya kwanza kwa nini Mungu anakupa baraka za Ibrahimu za kumiliki nchi ni ili uwe chombo kizuri cha ibada. Amen. Muabuduo halisi. Kumbukumbu 28 anasema kwa sababu haukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa shukrani katika wingi wa vitu nilivyokupa na kupeleka utumwani sasa. Utamtumikia adui katika njaa, utamtumikia adui katika kiu, utamtumikia adui katika uchi, utamtumikia adui katika uhitaji wa vitu vyote. Kiswahili cha kisasa, utamtumikia adui katika umaskini wa kutisha. Umeona, umaskini sio mpango wa Mungu, ni adhabu. Naye Bwana atakuwekea kongwa la chuma shingoni, atakuangamiza huko huko utumwani, hata maiti yako sitaki kuona. Kwa sababu, soma ubaoni, nilikupa au nilikubariki kwa wingi wa vitu ili unitumikie kwa furaha na kwa moyo shukrani, lakini wewe hukufanya hivyo. Kwa hiyo Mungu anasikia uchungu anapokupa rasilimali zake, kwa sababu rasilimali zake zimekuwa labeled for ibada. Sasa ile akili sasa ya kubadilisha misitu kuwa kitanda, akili ya kubadilisha pamba kuwa nguo, akili ya kubadilisha mawe mbao kuwa nyumba, ndio inaitwa uchumi. Hiyo sasa nikirudi sasa ndio somo letu. Amen. Lakini nitaka nikuonyeshe kwamba tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu wakatawale nchi, ndio ulikuwa wito namba 1 kabla hata ya ibada. Mwanzo 1:26-28. Kabla hata ya kusema wakaabudu, Mungu alisema wakatawale. Kwa sababu katika kutawala, mwisho wa njia ndio unakuwa chombo kizuri cha ibada. Ukipata pancha hapa kwenye kutawala, lazima utaweka pancha kwenye ibada. Kwa hiyo somo hili lina nia ya kumtengenezea Mungu waabuduo halisi. Baba anawatafuta watu kama hao. Sasa angalia, ili ufike ibadani na moyo tulivu, neno kufanya kazi na neno kuabudu kwa Kiebrania ni neno moja linaitwa avoda. Tuseme wote avoda, lina H pale mwisho. Kwa hiyo neno kazi na neno ibada. Myahudi akikwambia naenda kazini anatumia neno avoda. Akikwambia naenda ibadani anatumia neno avoda. Maana yake kazi ni ibada. Kwa hiyo kumiliki nchi, kumiliki uchumi na kuabudu ni kurwa na doto, tumbo moja. Mungu anataka uwe chombo kizuri cha ibada, usije ibadani na moyo ambao haujatulia kwa sababu ya mahitaji. Takula nini, takunywa nini, tavaa nini. Ukimiliki unajibu yote hayo. Wewe ushakuja ibadani, jina la Bwana libarikiwe. Walete wengine ibadani, na kazi ya kanisa ndio kuwaleta wengine ibadani, na ni mchakato wa gharama sana. Mathayo 28, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Warumi 10, lakini watasikiaje injili wasipopelekwa? Kwa hiyo kuna mchakato wa kuwapeleka wainjilisti. Fikiria limkutano kama hili la Reinhard Bonnke akiwa Nigeria. Fikiria limkutano kama hili la Benny Hinn akiwa India. Dunia haijawahi ona watu wengi namna hiyo. Hamna siasa wala mpira umewahi kualika watu wengi namna hiyo mahali pamoja. Only the gospel of Jesus Christ. Injili ya Yesu Kristo. Lakini mhubiri hata hapa umuoni, maana huyu ni fundi mitambo. Mhubiri yuko kule kwenye taa. Na hapa mnaona upande mmoja, tawi moja tu la watu. Kuna tawi jingine limeenda kule ambalo hamlioni. Kwa hiyo kuna kama V.
Alafu mhubiri ndio yuko kwenye kona ya V pale. Million people, a million people. Sasa mpaka mhubiri aseme haleluya, na huyu mtu wa mwisho hapa aitikie amen. Miundombinu, infrastructure, wire, cables, taa, speakers, ili kusudi litimie. Mhubiri aseme njoo kwa Yesu, na huyu mtu wa nyuma huku apige hatua kwenda mbele. Mhubiri aseme sema Bwana Yesu, na huyu aseme Bwana Yesu, naja kwako, naja kwako, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Lazima kuwe na speaker. Speaker ni hela. Walifanya kazi ya wiki nzima kutandaza nyaya tu, nyaya peke yake. Walianza kutandaza nyaya Jumatatu kwa ajili ya mkutano wa Ijumaa. 5 days wanatengeneza tu mkutano wenyewe wa siku 3 tu, lakini maandalizi ya mkutano wa siku 3 yalitumia siku 7. Injili ni gharama, ingawa injili ni bure. Sasa kuna maneno mawili Yesu anatumia. Kwenye Luka 21 Yesu anasema jihadharini. Kwenye Luka 13 Yesu anasema jitahidini. Kwenye Luka 11 Yesu anasema jiangalieni, jihadharini. Inategemea Kiswahili cha kisasa au Kiswahili cha zamani. Kwenye Luka 13 Yesu anasema jitahidini kuingia. Wengi watataka lakini wasiweze. Sio wapinzani, wanataka kuingia, lakini mitego na majaribu yatawaponza, watashindwa kuingia, kwa sababu itakuwa kama mtego, isije ikawa ile siku ya Bwana ikawashtukiza bila kutazamia, kama vile mtego unasavyo. Maana ndivyo ambavyo siku hiyo itakavyowapata watu wote wanaoishi katika uso wa dunia. Itakuja ghafla kwa kushtukiza. Sasa kesheni daima mkiomba ili muweze kufanyaje? Kuokoka na hayo yote yatakayotokea. Naongelea mambo ya dhiki kuu, mambo ya mpinga Kristo, Boko Haram, Al-Qaeda, Al-Shababu watatawala dunia chini ya serikali moja ya dunia, dini moja ya dunia, pesa moja ya dunia. Kama umeachwa kwenye unyakuo, utaishi kwenye kipindi kigumu sana. Yesu anasema ombeni msiingie humo. Lakini wale mtakaojikuta bahati mbaya tumewaacha, kuna mambo ya kufanya ili usikose kabisa mbingu. Bado kuna mlango mmoja wa mwisho wa kuingia mbinguni. Leo tunaingia kwa damu ya Yesu. Ukiichelewa hii tiketi ya damu ya Yesu, unaweza ukaingia mbinguni baadaye kama utavumilia mateso mpaka mwisho. Kwa hiyo utaingia mbinguni kwa damu yako kama utavumilia hadi mwisho. Ili mradi tu kataa ile chapa ya 666. Maana hautaruhusiwa kuuza, kununua, kusoma au kutibiwa bila hiyo chapa. Hayo ndio maelekezo. Bahati mbaya umelala na hasira, umelala na uchungu, umelala na tamaa mbaya, umeamka hatupo. Usikate tamaa. Yesu alikufikiria wewe alipozipunguza zile siku. Maana kwenye Marko 13 Yesu anasema kama Mungu asingefupiza hizo siku za dhiki, asingeokoka hata mtu mmoja. Kwa hiyo dhiki imefupizwa, ni ya miaka 7 tu, miaka 3.5 mpinga Kristo atarekebisha amani ya dunia, dini ya dunia, serikali za dunia, na atapewa kuwa kiongozi wa dunia kwa utaalamu wake wa kurekebisha amani na mambo ya uongozi. Alafu akipewa usukani wa dunia, miaka 3.5 ya mwisho ndio ina matatizo, ndio ina machozi, ndio ina dhiki, ndio ina damu. Kwa hiyo utatakiwa uvumilie ile miaka 3.5, usikubali chapa, liwalo na liwe, tukutane mbinguni. Kwa hiyo utatukuta ukiweza kumiliki na kutawala nchi vizuri, unaondoka kwenye masumbufu, unakuwa na utoshelevu na unakuwa na muda, unakuwa na maandalizi, maana umemiliki, umetawala. Watu wanashindwa kuhudhuria kwenye mafundisho, kwenye maombi kwa ajili ya maandalizi kwa sababu ya masumbufu. Wewe muulize kila mtu, kwa nini hujaja wiki hii? Atakutajia issues za mwili, takula nini, nitalipia nini, itakuwa kuaje. Lakini kama ungekuwa umemiliki, kama ungekuwa umetawala, ungeweza kuwa na muda, amen, wa maandalizi. Na Mungu akupe muda wa maandalizi. Maana yake Mungu akubariki, akustawishe katika namna ambayo utatoka kwenye masumbufu. Andika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 mpaka mstari wa 15. Tusome wote. 1, 2, 3. Siku ile Bwana Mungu alipoumba mbingu na nchi, hakukuwa na mche wa kondeni, kwa sababu Mvua ilikuwa bado haijanyesha na hakuwepo binadamu wa kulima ardhi. Mungu akamuumba huyo mtu kwa mavumbi ya nchi, kisha akamweka katika bustani ili afanyeje? Alime na kutunza. Kumbe tuliumbwa kulima kabla hata dhambi haijaja, tuliumbwa kufanya kazi. Sasa kilichonishangaza ni kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi, eti hakukuwa na mche. Kwa hiyo Mungu akamuumba binadamu ili binadamu alime, na alipolima ndio miche ikatoka. Kwa hiyo kuna miche imetokeza baada ya kazi, baada ya kilimo. Kilimo ndio kimeleta miche. Jamani, mmeelewa hapo eh? Siku ile Mungu alipoumba mbingu na nchi hakukuwa na mche, kwa sababu binadamu hajalima. Kwa hiyo ina maana binadamu alipolima, maana aliumbwa siku ya sita, siku ya saba akapumzika, siku ya nane akapewa jembe. Alipolima miche ikafanyaje? Binadamu alipolima miche ikafanyaje? Ikatokeza. Umepata. Lakini mbona Biblia inasema siku ya tatu Mungu aliumba miche kabla hata hajaumba binadamu siku ya sita. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Chungulizia ubaoni. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Nuru. Siku ya pili Mungu aliumba nini? Ardhi. Siku ya tatu Mungu akaumba nini? Mimea. Kwa hiyo kulikuwa na miche kabla hata binadamu hajalima, kabla binadamu hajaumbwa. Dunia ilikuwa ina miche, lakini hiyo miche haikutokeza mwilini mpaka binadamu alipolima. Kwa hiyo kuna baraka za rohoni, nimeziwekea rangi nyekundu. Kuna baraka za mwilini, nimeziwekea rangi nyeusi, za duniani. Sasa hapa katikati kuna kanuni za kimwili kama kilimo, zinatakiwa zifukue ile baraka iliyotamkwa kwenye ulimwengu wa roho, shughuli ifanyike kwenye ulimwengu wa mwili ili baraka za rohoni zitokeze kwenye ulimwengu wa mwili. Binadamu asingepiga jembe, miche ingebaki rohoni, tusingeona miche mwilini. Kuna miche miwili hapa. Kuna mche kabla ya jembe, kuna mche baada ya jembe. Jamani, hiyo hesabu ngumu. Sasa ambacho tumekuwa tunajifunza hapa kwa siku 8 ni hiki cha rohoni, baraka za rohoni, maombi, vita vya kiroho, utoaji wa sadaka, kuishi maisha utakatifu, kukiri ushindi. Si mnakumbuka vitu 12 tumejifunza? Vyote vinabariki, vinakuwa vinatengeneza mche wa rohoni. Wale mliokuwepo katikati mnakumbuka Yakobo aliletewa mbuzi wa mabeberu kutoka mbinguni, wakapanda mabeberu, wakapanda majike duniani. Joshua alipopigana, malaika waliteremsha mawe ya mbinguni. Kwa hiyo kuna mabeberu ya mbinguni, mawe ya mbinguni. Kuna mama alimimina robo chupa kwenye kreti 200 na akauza akalipa madeni yake yote. Robo chupa ya mafuta ikajaza kreti 200. Tuseme yote mafuta ya mbinguni. Kwa hiyo kuna mawe ya mbinguni, mafuta ya mbinguni, mabeberu ya mbinguni. Mnakumbuka Yesu aliwalisha wanafunzi, aliwalisha Wayahudi 20,000, wanaume tu walikuwa 5,000 bila wamama. Kuna mtu alivua samaki mchana, ingawa samaki hawavuliwi mchana. Sema wote samaki wa mbinguni, wakaambiwa ingia kwenye nyavu. Kwa hiyo kila baraka ya mwilini ina cha kiroho chake. Wakorintho wa kwanza 15:44 inasema ikiwa kuna mwili wa asili, kuna mwili wa roho pia. Wakorintho wa kwanza 15:44. Ikiwa kuna mwili wa asili, kuna mwili wa roho pia. Kila cha kimwili kina cha kiroho chake. Haleluya. Ulimwengu wa roho ndio ulioumbwa kwanza, ulimwengu wa mwili ulizaliwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Waebrania 11:13. Nasi Waebrania 11:3. Waebrania 11:3 inasema nasi twajua ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno, vinavyoonekana vilifanywa kwa visivyoonekana. Vinavyoonekana vilifanywa kwa visivyoonekana. Kwa hiyo hivi visivyoonekana ndio baraka za rohoni.
Unazirithi kupitia familia ya Baba Ibrahimu. Lakini usipoenda kufanya kazi ya kimwili, baraka zitabaki rohoni. Kwa hiyo kuna mchakato wa mwilini wa kufukua baraka za rohoni ili zionekane mwilini duniani. Amen. Sasa tutakaporudi tutaanza kanuni 12 za namna ya kufanya shughuli za kimwili kabisa, ambazo mimi nimefundishwa chuo kikuu kwenye uchumi. Kanuni za kawaida kabisa za business, za economy ziko kwenye Biblia na utashangaa. Hebu fungua Warumi 10 mstari wa 2 nikuonyeshe. Inasemaje Warumi 10 mstari wa 2? 1, 2, 3. Kwa maana nawashuhudia ya kuwa wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Unaona? Hiyo ni lawama kwamba kwenye mambo ya kimungu wako vizuri, kwenye kanuni zile za Ibrahimu hawajambo. Lakini kwenye maarifa sasa, technicalities, zile shughuli za katikati pale, Biblia inasema uzifanyeje? Uzifanyeje? Kuna namna ya kuzifanya. Tumeondoka kwa Adam kwenye bustani ya Eden, twende kwa Ibrahimu. Kabla hajaenda kufuga, kwa hiyo siri ya banda lake baraka za rohoni alizotamkiwa, ndio akaenda kuzitengenezea miundombinu na ndio zikaleta matokeo. Kwa hiyo uchumi hauanzii kwenye kuwa na mtaji, kwenye kuwa na location kona nzuri, kwenye kuwa na business plan. Kabla ya hapo kuna kanuni za kiagano 12. Pokea wokovu, jaa nguvu ya Mungu, sikia maelekezo, sauti ya Roho Mtakatifu. Tumejifunza vitu 12 vinavyoleteleza baraka za rohoni. Ukishamiliki hizo ndio uende kutengeneza nini? Miundombinu ya kimwili. Ukianza tu na banda, ukianza tu na fremu, ukianza tu na shamba, kabla hujahakiki kule utaandika maumivu huko mbele na utatuongezea prayer point, jamani mniombe. Kwa hiyo hiyo sasa inanitumbukiza kwenye somo letu. Kabla hatujaenda kwenye kutawala, kuna nguvu za rohoni zinatakiwa zitufunike. Kwa hiyo hatutawali kwa nguvu za mwilini na mbinu za mwilini na mikakati ya mwilini. Huo sio uchumi wa kanisani. Acha huko dunia waendelee. Sisi uchumi wa kanisani hatutawali kwa kanuni za kimwili tu, tunatawala kwa kanuni za kiroho. Na dunia itakapotetemeka sisi hatutaanguka, dunia itakapozama sisi hatutazama, dunia itakapokauka sisi tutaendelea kustawi, kwa sababu staili yetu ni tofauti na staili yao. Bwana Mungu akasema, Mwanzo 1:26-28, Bwana Mungu akasema tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawala. Kwa hiyo tunatawala kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Kwenye Zaburi anasema namna hii, mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Binadamu ni nani hata umemwangalia? Twende 1, 2, 3. Umemvika huyo mtu taji ya utukufu na heshima, kisha ukamtawaza juu ya kazi za mikono yako, na ukaviweka vitu vyote chini ya miguu yake. Samaki, ndege, ameanza uchumi hapo. Lakini siri ya huo uchumi, umemvika taji ya utukufu, ndipo ukamtawaza. Soma ubaoni 1, 2, 3. Mtu hawezi kutawazwa katika kumiliki nchi mpaka kwanza awe amevikwa nini? Taji ya utukufu na heshima. Tuseme wote kuvikwa. Sema tena kuvikwa. Hivi kuvikwa ni ndani au ni nje? Mtu akisema nimemvika, ni ndani au ni nje? Kwa hiyo kabla dhambi haijaingia, utukufu wa Mungu ulikuwa ndani yetu. Dhambi ilipoingia ikafukuza ule utukufu wa ndani. Unaona Roho Mtakatifu yuko nje, kwa hiyo yuko pamoja nasi. Tuseme wote, Roho Mtakatifu pamoja nasi. Kazi yake ni kutushuhudia kuhusu dhambi yake na hukumu, Yohana 16:18, ili tufungue mlango aingie ndani. Ukifungua mlango akaingia ndani, inakuwa Roho Mtakatifu ndani yetu. Kazi yake ni kutuzaa upya na kutuongoza. Kwa hiyo unaona kule ndani kwenye roho kumewaka taa, kuna njano, ndio Roho Mtakatifu kaingia kwenye roho ya mwanadamu. Sasa wengi tumeishia hapo, tumeridhika. Wakati Mungu alikuwa anataka uende kwenye hatua ya tatu, ile ya ndani Ile njano ya ndani ibubujikie nje. Tuseme wote, Roho Mtakatifu juu yetu. Hii ndio inayokupa kufanikiwa ukienda barabarani, sio ile ya ndani. Hii anakuja juu yako, anakujaa, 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 anakujaa mpaka kikombe chako kinafurika. Anakuja juu yako. Akija juu yako, kazi yake ni kutuvika nguvu na uweza. Maana uchumi ni vita, mifugo ni vita, biashara ni vita, mashamba ni vita, masomo ni vita, ajira ni vita. Bila nguvu za Mungu watakumeza ungali hai. Na Yesu akawaambia hivi wanafunzi wake, nimewapa Roho Mtakatifu, Yohana sura 20. Kama Baba alivyonituma mimi na mimi nawapeleka ninyi. Akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Biblia ya Kiingereza inasema akawapulizia, aka breathe upon them. Walipokea Roho, hawakupokea? Walipokea. Walikuwa 11. Yuda alikuwa amejinyonga, kwa hiyo walikuwa wamebaki 11. Alipowakuta wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi, Yohana sura 20, baada ya kufufuka kwake. Walipokea Roho Mtakatifu, lakini walipomsindikiza kwenye mlima wa Mizeituni, akawaambia msiondoke mjini, subirini uweza utokao juu, mtavikwa. Akatumia hilo neno mtavikwa, uweza kutoka juu, ahadi ya Baba. Si ajabu Andrea, Filipo, Bartolomeo walimuuliza, si umetupa Roho Mtakatifu jana jioni kwenye chumba cha juu pale? Akasema ndiyo. Hiyo haitoshi. Akasema haitoshi. Roho Mtakatifu ni ndani. Ili kufanikiwa barabarani kule kwenye biashara, mifugo, mashamba, kwenye ajira na masomo, lazima upokee nguvu zake. Ni jambo moja kuwa na Roho, ni jambo jingine kuwa na nguvu za Roho. Yesu mwenyewe hakuanza kazi kwa Roho Mtakatifu wa ndani. Luka sura ya 4, Biblia inasema akijaa Roho aliongozwa na huyo Roho. Baada ya ubatizo pale kwenye mto Jordan alikuwa amejaa Roho. Tuseme wote, akijaa Roho. Kwa hiyo Yesu baada tu ya ubatizo pale kwenye mto Jordan alikuwa amejaa. Hivi kujaa ni ndani au ni nje? Ni ndani. Na huyo Roho akamuongoza kwenda kwenye maombi. Na wewe Roho amekuongoza kufungua saluni, Roho amekuongoza kufungua bakery, Roho amekuongoza kufungua chekechea, Roho amekuongoza kufungua duka, Roho amekuongoza kuanzisha bodaboda, Roho amekuongoza kufyatua tofali, Roho amekuongoza kufuga kuku au samaki, Roho amekuongoza kulima, amekuongoza. Huyo ni Roho wa ndani, kazi yake ni kukuongoza. Lakini maidia, kufanikiwa kwenye ulichoongozwa sio kwa Roho wa ndani. Narudia tena, ni jambo moja kuongozwa na Roho kuanzisha jambo, kusoma accounts, kusoma sheria, kusoma engineering na kadhalika, lakini kufanikiwa kwenye ulichoongozwa, mimi nakwambia sio kwa mtaji wa Roho wa ndani. Yule anakuongoza tu. Sasa usianze kukurupuka ukaenda kuanza hilo jambo. Kuna mchakato wa rohoni wa kwenda kutekeleza maono. Alipokuwa amejaa nguvu za Roho, akaenda kanisani, wakampa chuo cha Nabii Isaya, akatafuta mahali pameandikwa Roho wa Bwana Mungu yuko wapi? Juu, juu, juu. Lakini alipoenda kwenye maombi alikuwa ndani, ndani. Sasa fikiria unafungua duka hujajaa Roho, hujavikwa nguvu. Fikiria unaanzisha banda hujajaa Roho, hujavikwa nguvu. Fikiria unaanza ajira hujajaa Roho, hujavikwa nguvu. Fikiria unaingia kwenye ndoa hujajaa Roho, hujavikwa nguvu. Lazima itakuwa ndoana badala ya ndoa. The power of God protects. Nguvu ya Mungu inalinda. Ndio maana kanuni mojawapo tuliojifunza hapa ya kiroho, sio ya kimwili hiyo, kule kwenye upande wa rangi nyekundu, ni kujaa Roho na kufanyaje? Kuvikwa nje nguvu zake. Sasa kuna mambo 7 yatakusaidia tunapojiandaa kupokea Roho Mtakatifu. Amen. Kuna mambo 7 yatakusaidia tunapojiandaa kupokea Roho Mtakatifu. Namna ya kujaa na kuvikwa, namna ya kujaa na kuvikwa. Jambo la kwanza, msomee jirani yako 1 2 3. Kujua kwamba Mungu anataka sana upokee. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Tambua shauku ya Mungu ya kukupa ni kubwa mno kuliko ya kwako ya kupokea. Matendo 2:17-18, katika siku za mwisho nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo Mungu anataka sana upokee. Kanuni ya pili ni utakaso.
Wa moyo. Tubuni mbatizwe, ndipo mtapokea kipawa cha Roho. Petro akawaambia Wayahudi ile siku ya Pentekoste, Matendo sura ya 2 37 hadi 39. Tubuni mbatizwe. Kwa hiyo toba, utakaso. Roho Mtakatifu hakai na chuki, Roho Mtakatifu hakai na moyo wenye wivu, hasira, uadui, tamaa mbaya. Kwa hiyo lazima uite damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye moyo wako unapojiandaa kupokea. Isaya 57:15, ninakaa mahali patakatifu pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Kanuni ya tatu ya kupokea Roho Mtakatifu na nguvu zake. Sasa kiu na hamu, sasa kiu na hamu kubwa. Yohana 7:37 39, wenye kiu na waje kwangu wanywe, kama maandiko yanavyosema mito itabubujika ndani. Yohana 7:37 39. Uwe na hamu sasa, uwe na kiu, usije mbele kwa sababu ni mkumbo. Njoo mbele kwa sababu una kiu. Isaya 44:3, nitamwaga maji, nitatengeneza mito jangwani kwenye nchi kavu. Lazima kuwe na ukavu, lazima kuwe na utupu, lazima kuwe na hamu, ndio Mungu ataleta mito. Jambo la nne litakalo kusaidia kupokea Roho Mtakatifu na nguvu zake ni kuomba. Sasa omba ili upewe. Ombeni nanyi mtapewa. Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa. Mathayo 7:7 mpaka 11. Luka 11:9 hadi 13, kila aombaye hupokea. Kama nyie waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi zilizo njema, si zaidi sana Baba wa mbinguni atawapa Roho Mtakatifu wale wamwombao. Kwa hiyo anza kueleza, Baba, ninaomba nguvu, ninaomba Roho Mtakatifu, naomba karama zake, naomba vipawa vyake, naomba kusikia sauti yake, naomba uongozi wake, naomba unijaze Roho Mtakatifu, sitaki kwenda kwa akili zangu na nguvu zangu pekee. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Roho wa Mungu uliyemtia nguvu Yesu, nitie nguvu na mimi. Unamimina moyo, unaeleza, unaeleza, unaeleza. Baada ya muda unatakiwa uanze kubadilisha lugha yako ya kuomba iwe lugha ya kupokea. Pointi ya 5, anza kupokea kwa imani. Kwa kusema, badilisha sasa ile lugha ya kuomba iwe lugha ya kupokea. Unaanza kushukuru, unaanza kushukuru, unaanza kushukuru, unaanza kusifu, unaanza kuabudu, unachanganya shukrani, sifa, ibada, shukrani, sifa, ibada. Baada ya kuomba kwa muda fulani, inaitwa kupokea kwa imani. Maana yake unaanza kupokea kabla hujaona, unaanza kupokea kabla hujasikia, unaanza kupokea kabla hujahisi mabadiliko yoyote. Hiyo ndio imani. Unakuwa tu na hakika kwamba Mungu anayetamani sana kunipa hawezi kukaa muda mrefu hajanipa kama anatamani sana kunipa. Kwa hiyo maombi ya muda fulani tu tosha. Anza kupokea, anza kushukuru, anza kushukuru, anza kupokea. Galatia sura ya 3 tunapokea Roho kwa imani. Galatia 3 tunapokea Roho kwa imani, mstari wa 2 na mstari wa 14. Alafu ukiwa unaendelea hivyo utaanza kusikia matamshi yako yanabadilishwa. Pointi ya 6, utaanza kusikia matamshi yanafanyaje? Yanabadilika. Sasa using'ang'ane na Kiswahili, using'ang'ane na Kiingereza, using'ang'ane na Kichaga. Anza kufuata matamshi mapya unayoanza kupewa. Utaiona kwenye Matendo sura ya 2, wakanena kwa lugha kadri Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo unaanza kujaliwa kutamka herufi ambazo hujawahi kujifunza. Ilikuwa ni saa 12 jioni, ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 8 nilipobatizwa kwa Roho. Ubatizo wa moto unaitwa. 1992, mwaka 92, nikiwa form 3. Saa 11 jioni, 12 jioni. Ilikuwa tarehe 5, ilikuwa mwezi wa 8. Huwezi sahau jambo kubwa likikupata. Tulikuwa tumepiga magoti ibada ya katikati ya wiki ambayo ina watu wachache sana. Mchungaji akatuita mbele. Mchungaji alikuwa ni wa kiroho sana yule. Akatuita mbele wale wachache tuliokuwepo. Alifundisha kutoka Luka sura ya 2 mstari wa 26. Malaika alimtembelea Mariamu akamwambia, Utazaa kitakatifu. Mariamu akasemaje? Mimi nawezaje kuzaa kitakatifu? Kwanza hata mwanaume sijui. Ndio malaika akamwambia utapokea nguvu kutoka juu ndio utaweza kuzaa kitakatifu. Kwa hiyo mchungaji akasema wale wote ambao mnashindwa kuzaa kitakatifu, unashindwa kuwa na furaha, amani, upendo, uvumilivu, wema, fadhili, unashindwa kuzaa kitakatifu, njoo upokee nguvu kutoka juu, utazaa kitakatifu. Tulikuwa watu 6 tu siku hiyo. Kanisa kubwa, watu 6. Nikapiga magoti pembeni ya mama mmoja. Tuliokuja mbele nafikiri tulikuwa wanne tu, kati ya hao 6. Mchungaji akatupitisha kwenye hii tamka, akaanza na jitakase kwanza, jitakase, jitakase, baadaye akatuongoza utakaso. Afu akaanza kusema haya, anza kuomba, muombe Mungu akupe. Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Baada ya muda akaanza kusema anza kushukuru, anza kusifu, anza kuabudu. Anakuinamia anakuambia anza kushukuru, anza kushukuru. Tulipoanza kushukuru akaja akaniwekea mkono kichwani, ta! Nilisikia umeme mpaka kwenye unyayo. Halafu kuna kitu kikatoka tumboni kikaja mdomoni. Nikaanza kutamka kitu sijawahi kujifunza. Herufi zangu za kwanza zilikuwa nakumbuka mpaka leo. Herufi zangu za kwanza, si ni lugha ile, ni lugha. Kwa nikapewa herufi hizi mbili tu. Lakini huyu mama wa pembeni nilisikia yeye anatamka maneno yaliyokamilika, rikaramahandorobosikaria. Nikasema sasa mbona huyu anazo nyingi, mimi mbili tu. Mchungaji akanifuata tena akasema endelea, endelea na hizo hizo mbili, endelea. Kwa hiyo nikaendelea mpaka tunatawanyika, tunarudi. Mimi nilikuwa sekondari Sengerema, Mwanza. Akaniambia jioni mkishamaliza prepo nenda tena chumba cha maombi, endelea na hiyo. Akaniambia ombea nchi, ombea familia, ombea kanisa, ukimaliza endelea na. Baada ya miezi ndio nikaanza kusikia herufi zinabadilika, rako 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 ra re re ra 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 bo bo. Kwa hiyo kila baada ya muda herufi zinabadilika, kila baada ya muda herufi zinabadilika. Sasa unavyoendelea kutamka, pointi ya 7 inatengeneza bubujiko. Aina ya kwanza ya kunena kwa lugha inaitwa lugha ya maombi. Hii haihitaji tafsiri. Sawa jamani? Aina ya pili, angalia mshale. Umeona mshale unatoka kwenye moyo unaenda juu. Amen. Alafu kuna aina ya pili ya kunena kwa lugha, unaona mshale umebadilika. Hii ni lugha inayotoka kwa Mungu sasa inakuja kwetu. Hii ndio inahitaji tafsiri. Hii sasa kwenye kanisa inapotokea, wenye karama hii wasubiriane, wangojane, aanze huyu tupate na tafsiri, aanze na huyu tupate na tafsiri. Sio ile ya kwanza. Ile ya kwanza ni mambo ya siri ya moyo wangu, lakini hii ya pili inaitwa kuhutubu au kuprophesy. Ni Mungu anataka kanisa lijengwe. Hii lazima itafsiriwe. Na Paulo akasema ukipewa aina hii omba pia upewe tafsiri yake. Wagiriki wanaita xenoglossalia. Xenoglossalia ni tofauti na glossalia. Inaitwa lugha ya kinabii, prophetic tongue. Ile ya kwanza intercessory tongue. Sasa nitakuprintia hizi, na kama utakuja kesho kila mtu atagawiwa karatasi yenye picha hii na maelezo yake haya. Utapewa karatasi yenye picha hii na maelezo yake haya. Maana sasa muda umeniishia, mimi siwezi kukusubiri we unaandika. Nitaprint leo na kesho kila mtu atapewa. Amen. Bure. Lakini mimi nikitoa bure, mimi natumia hela.
Kwa hiyo utaona mistari yake hapo kuhusu lugha ya kinabii. Hii sasa ndio Paulo alisema sio kila mtu ananena. Kwa sababu ukifuatilia Wakorinto wa kwanza sura ya 14, Paulo anasema je, wote wanatabiri? Hapana. Je, wote wana miujiza? Hapana. Je, wote wananena? Akajibu hapana. Lakini mbona kwenye sura hiyo hiyo Paulo anasema nataka ninyi wote mnene? Basi ujue hajajigonganisha, ila ameongea aina mbili tofauti za lugha. Kiswahili chetu ndio kina umaskini wa misamiati. Lakini ukienda kwenye Greek unaona kuna moja inaitwa glossalia, moja inaitwa xenoglossalia. Ni kama neno upendo. Kwenye Kiswahili ni upendo basi. Na kupenda wewe nitasema upendo. Napenda Sprite nitatumia tena neno penda. Napenda paka nitatumia tena neno penda. Yaani sina msamiati wa penda paka, penda Sprite, penda mke na penda wewe. Zote ni penda kwa Kiswahili. Lakini kwa Kigreek, kwa Kiebrania kuna agape ni penda ya kimungu, kuna storge ni penda ya kindugu, kuna phileo ni penda ya kirafiki, na kuna eros ni penda ya mahaba, romantic ya mume na mke. Kwa mtu akikwambia nakupenda, muulize ipi? Sasa umaskini huo wa Kiswahili umetutesa hata kwenye neno kunena kwa lugha. Sasa unaona Paulo anasema sio wote wananena kwa lugha, sio wote wanafanya miujiza. Lakini unaona tena chini anasema nataka ninyi wote mnene kwa lugha. Wote? Si umesema sio wote? Sasa ukienda kwenye original unagundua ile sio wote ni xenoglossalia. Hii ya wote ni glossalia. Asante Yesu kwa walimu. Umeelewa? Sasa Yesu aliposema ishara hizi zitafuatana na wale waniaminio, watanena kwa lugha, ni ile ya kwanza, lugha ya maombi, lugha ya kueleza mambo yako mbele za Bwana. Alafu aina ya tatu na ya mwisho ya kunena kwa lugha na yenyewe inaitwa xenoglossalia, lakini hii ni lugha inaitwa aina za lugha. Utaiona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2. Kanisa la kwanza walinena kwa lugha na Wagiriki wakasikia, Wahindi wakasikia, Waarabu wakaelewa, Waafrika wakaelewa. Ni lugha za mataifa. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12 inaitwa aina za lugha. Aina za lugha. Kwa hiyo kesho kila mtu atagawiwa hii. Kesho kila mtu atagawiwa hii. Ni matokeo ya mtu aliyejaa na kuvikwa. Ni matokeo ya mtu aliyejaa na kuvikwa. Kuvikwa. Kwa hiyo sadaka ya leo tunaiunganisha na ajenda hii, maana usipovikwa huwezi kutawazwa juu ya kazi za mikono ya Mungu. Za vizuri kesho na tutaombewa, na hatua nimeshakupa. Na unaweza ukaomba leo na ukaanza kushukuru, ukashukuru, ukashukuru, lakini bado usipewe karama ya kunena kwa lugha, ingawa umepewa nguvu za Roho. Ishara kwamba umejazwa nguvu sio kunena kwa lugha tu. Kunena kwa lugha ni ishara moja, lakini ishara kubwa ni tunda la Roho. Utaona siku hizi huna hasira, una uvumilivu. Utajua kweli nimebadilika mimi, ningeshakulamba kofi moja takatifu, lakini leo mpaka unanijibu beti ya pili sijakugusa. Kweli nimeokoka. Ukishaona tu mabadiliko, umeweza kushinda tamaa, umeweza kushinda hiki na kile, unajua nimejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Apewe sifa Yesu. Kunena kwa lugha ni mojawapo tu ya ishara. Kwa hiyo kiu ya mambo ya Mungu ni ishara kwamba we umejazwa Roho, na parapanda ikilia we tunaenda wote.
Aliye naye Roho ndio wake, asiye naye Roho huyo sio wake. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni moja tu ya dalili, lakini sio dalili kuu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia, nimeelewa, nimeamini, niko tayari kupokea. Nimechoka kufeli, nimechoka mateso, nimechoka maumivu, nimechoka kushindwa. Nafungua moyo, ninapokea baraka ya uchumi, baraka ya kumiliki, baraka ya kutawala. Ninapokea. Haleluya, napokea, napokea, napokea. Asante Yesu, napokea. Endelea kushukuru, endelea kushukuru. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana sana sana, hakuna oh, hakuna kabisa. Fanya shangwe, fanya shangwe mbele za Bwana kwa wema wake na baraka zake na fadhili zake. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Maneno yetu hayatoshi kukushukuru. Pokea sifa, pokea tukuzo, pokea heshima kwa yote yaliyofanyika. Tusamehe pale ambapo tumepunguza, labda hatukufika katika kiwango ulichotaka. Nia yetu ni kufanya mapenzi yako. Tunaomba utujalie fursa nyingine, wakati mwingine tukutumikie kwa uzuri zaidi. Na sasa tunakurudishia utukufu wote, maana wewe ndio unayetenda kazi ndani yetu kulitimiza kusudi lako. Mbegu hii ikaote na kuzaa matunda uliyokusudia. Liwepo kanisa la watu waliobarikiwa na kustawi kwa utukufu wa jina lako Yesu. Tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Piga tena kelele za shangwe mbele za Bwana. Amen.